Knowledge of the Spirit. Have you ever known that there is knowledge of the Spirit? You must seek the knowledge of the Spirit. This is one of the patterns. This is another pattern that is needed in your prayer. For your prayer to be answered, you need the spiritual law. You need to understand, because the spiritual law, to understand the spiritual law, you must have the knowledge of the Spirit. So, number one, you must understand the law. And you cannot understand the law without the knowledge. Kwa hivyo, ile kitu inafanya wachawi wanafanikiwa ni huwa wako na elimu ya mambo ya ulimwengu wa kiroho. Wanajua wakishikanisha matawi fulani na matawi fulani, jambo hili litafanyika. 1, 2, 3 itafanyika. Wanajua kwamba 1, 2, 3 itafanyika. Vile vile viumbe vya kiroho ni viumbe vinaishi kwa amri ama kwa kufuata na kuzingatia sheria bila kutingizika. Malaika wanafuata sheria, mapepo inafuata sheria. Ndio maana wakati ambapo mtu amevamiwa na mapepo ama mtu amevamiwa na uchawi, kitu ambacho unapaswa ili kumfungua yule mtu ambaye amefungwa kwa njia za kichawi, ni lazima kwanza ujue madai na uweza ama nguvu ambayo uchawi hiyo ilitumika ama ikakubalia uchawi hiyo. Ni nini ilikubalia hiyo uchawi ikawa na nguvu kwenye mtu huyo, juu ya mtu huyo ama juu ya hiyo boma. Ni lazima kitu cha kwanza ujue ni madai gani, ni haki gani. Uchawi haiwezi vamia bila haki. Malaika hauwezi akapigana bila haki. Yaani katika ulimwengu wa kiroho, vita inayotumika ni vita vya haki, bayana ya haki. Huyu anasoma haki ya kufanya jambo hili, huyu anasoma haki ya kuzuia jambo hili kufanyika. Hiyo ndio vita ya ulimwengu wa kiroho.